Na vijana wametakiwa kujitokeza ili kujua hali yao ya HIV kipindi hiki ambapo Kenya ilijiunga na ulimwengu ili kuadhimisha siku ya ukimwi duniani mnamo Desemba mosi. Kulingana na takwimu za mwaka huu 2021, zaidi ya wasichana 300,000 hupata mimba kila mwaka na maambukizi ya virusi kuongezeka miongoni mwa vijana. Hali hii ikihusishwa na upungufu wa mipira ya kondomu na vifaa vya kupima virusi vya HIV. Basi ifuatayo, mtazamaji, ni simulizi ya msichana ambaye anaishi na virusi vya HIV baada ya kupata ujauzito akiwa mdogo katika kaunti ya Kakamega.
Around 7 men came into our house and walikuwa like wanataka something like pesa, but we were hatukuwa nayo. So after that they decided to take me away with my mom, and we went to a nearby river. And then after that they raped me, 7 of them, and that's how. And then after that we went to report to a nearby hospital, but at the hospital where I went for medication, they told me that there was no PrEP at that moment, so I didn't get help. Then after some time, I went for HIV testing, and that's how I reacted. I turned HIV positive. At first ilinisumbua because at school everybody knew that I was. Ilifika mahali ilibidi ni change time, nilikuwa naenda around 7, and by then I was in form 2. That was the year 2012. So I knew my HIV status at 2012. So from 2012 up to now, I've been living positively.
Juhudi mingi ambayo tunafanya kuwatafuta watu wote walioambukizwa na kuwapatia ARV pamoja na washikadau wetu ni kwa lengo mbili, kwamba wewe mtu unaishi na HIV uishi maisha ya kawaida kama mtu mwingine yeyote, na uishi maisha marefu. Na tuna watu ambao wameishi 40 years tangu tuanze ARVs na tuko na wao. Pili ni kwamba wewe ambaye hujaambukizwa ukuwe protected. Wewe ambaye umeambukizwa usiwaambukize wapenzi wako. Haya ndio malengo mawili ya ARV. Ndio maana tunahimiza sana walioambukizwa na HIV, tafadhali jua hali yako, tumia ARVs kwa manufaa yako na kwa manufaa ya wapenzi wako.
Kwa saa hizi fedha ambazo serikali inatoa ni kidogo sana. Ukiangalia kama zile test kits, viral load machines, bado hadi kwa sasa tunategemea wafadhili. Sasa ndio maana unapata kuna shortage, kwa maana hizo ni vitu ambazo wafadhili nafaa watusaidie.